Meneja uhusiano huduma kwa wateja wa ZECO Salum Abdallah Hassan amesema mpango huo endelevu unahusisha uwekaji wa transfoma mpya, nguzo mpya za kupitishia nyaya za umeme maeneo ya mjini na vijijini. Ameeleza hayo baada ya shirika hilo kukamilisha kuweka miundombinu mipya ya umeme katika kijiji cha Shakani iliyogharimu zaidi ya shilingi milioni 150.
Kazi ya kuondoa umeme mdogo katika maeneo ya Maungani, Shakani katika awamu ya pili imekaribu ya kukamilika, na wananchi kwa kipindi kirefu hapo walikuwa wanapata huduma sio nzuri kutokana na kwamba kuna tatizo la umeme mdogo, lakini kama shirika lilivyoahidi kwamba kutokana na kwamba tatizo hilo lipo katika mpango wetu litafanywa kazi na limefanywa kazi, na hivi sasa bila shaka huduma hiyo inaanza kupatikana kwa wananchi wengi kwa huduma nzuri, isipokuwa wa mafundi wetu wataendelea kumaliza kwa kama siku mbili zaidi, wataweza kumalizia na wananchi wote katika eneo hili watapata huduma nzuri.
Baadhi ya wananchi wa kijiji hicho wameishukuru ZECO kwa kuwaondolea tatizo la ukosefu wa umeme wa uhakika lililowasumbua kwa muda mrefu.
Kwa mpaka sasa tatizo la umeme halina matatizo katika shehia yetu kutokana na kwa serikali kufanya matengenezo. Kwa hiyo imekuwa sasa hivi umeme uko vizuri, hauna una nguvu yani sasa hivi.
Tatizo kubwa ambalo lilikuwa linatusumbua umeme ulikuwa ni uko mdogo sana. Ushafahamu, umeme uko chini sana. Kwa hiyo baadhi ya vitu vile vilikuwa vikubwa vikubwa kidogo vinakuwa haviwezi vikafanya kazi.
Shirika la umeme tunawapa asante, wakasikia umeme umeharibika pahala wakimbilie upesi tu.
Nikiripoti ni Hassan Yahya, ZBC.